Swala la mtoto wa Edi linazidi kuwa pana na linazidi kuchanganya vichwa vya watu baada ya Edi kutambulika na kujulikana kwamba yule mtoto si mtoto wake, baada ya kukutana na Sonia na mama yake na Nalimi wakikimbizana kuelekea hospitali kwenda kumcheki mtoto na kujua tatizo kubwa ni nini. Basi tunaona moja kwa moja upande wa Edi mchezo unazidi kuwa mgumu, mchezo wa karata katika tamthilia hii hapa ya Turufu, mchezo unachezwa, lakini kwa upande wake mambo yamezidi kuwa magumu sana kwa upande wa Edi baada ya kugundua swala zima la mtoto kwamba si wake, na tunajua kabisa mambo fulani yaliyopitika kipindi cha kile cha nyuma kuhusiana na mtoto yule pale, mambo ya DNA hapa na pale. Tunazungumzia Edi, kuna vitu vilijificha na mambo yakaja yakaonekana kwa upande wake kwamba yeye ameshinda. Baada ya furaha muda mrefu sasa amekuwa na woga mkubwa sana, amekuwa na hofu kubwa sana kuhusiana na yule mtoto, na mambo si mchezo kweli kweli, mambo sio mchezo katika tamthilia hii hapa ya Turufu, na mambo yamezidi kuwa matamu kinoma noma. This is reaction, this is review, tunapitia kwa pamoja na tunazungumzia kitu fulani hivi, tunachambua, tunakuletea matukio pamoja na ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku ndo ujumbe ambao wewe unakupatia taarifa au mafunzo ambayo unaweza ukayapata katika tamthilia husika. Basi unaweza ukawa umetazama sehemu nyingine au ukawa umetazama katika kingamuzi cha Azam, basi unakuja hapa unapitia ma reaction pamoja na ujumbe wa siku. Basi fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele ili usipitwe na reaction ya nguvu kama yalivyo. Basi na ujumbe wa siku utakutiririkia katika kichwa chako na mambo fulani hivi amazing yanakuwa ametulia mule mule. Basi swala zima la mtoto na mambo yalizidi kuwa magumu sana kwa upande wa Edi, na tunaona akizungumza na Sonia, na Sonia alikuja juu zaidi baada ya kuona Edi ameshindwa swala zima la kumtibu mtoto kwa kutoa damu. Sasa damu ile pale ndo changamoto na kugundulika kwamba Edi si baba halali wa mtoto yule pale pamoja na Sonia, na maanisha mtoto aliyezaa na Sonia basi si mtoto halali kwa upande wa Edi. Kwa hiyo Sonia alikuja juu zaidi baada ya kuona kama mambo fulani hivi hajakaa vizuri. Basi tunaona Edi pamoja na Sonia na mama Nalimi wanaondoka kwa pamoja, wanaelekea hospitali kwa ajili ya kwenda kufuatilia swala fulani hivi kuhusiana na mtoto, basi na kugundulika swala zima la mtoto kwamba si wa Edi. Sasa swala hili hapa limempelekea nani kwa siku ya leo? Bwana ni swala zima la Maua kumfata mtoto wake ambaye ni Nalimi kwenda kutoa taarifa sahihi kuhusiana na taarifa ya mtoto na kusema kwamba yule mtoto si wa Edi. Na Nalimi anakuja juu kidogo kuhusiana na swala zima hili hapa na kumwambia, kwa hiyo umeenda kumnyang'anya baba wa mtoto, basi hili si swala zuri sana. Lakini Maua anakazia zaidi na kusema kwamba tumehakikisha na tumejua kabisa kwamba yule mtoto si wa kwake, ni mtoto wa kwako. Kwa hiyo tunazungumzia hapa kwa sasa, kama yeye DNA imegoma kwa upande wake, basi yule mtoto atakuwa ni wa kwako, na maanisha wewe umezaa na Sonia. Basi tunamwona Nalimi akibaki na bunga akiwa anaweka mawazo fulani hivi hapa na pale. Tunajua tena sasa mama yake anazidi kukazia kwamba wewe ndiye umemtelekeza mtoto, kwa sababu unajua kabisa swala zima la mtoto, yule mtoto ni wa kwako, basi fanya kitu ili mtoto yule pale umpati. Kwa sababu kuja kuangalia masuala mazima hapo ni swala zima la mtoto. Mtoto unazidi, mtoto anazidi kutanua wigo wa ugomvi, mtoto anazidi kutanua wigo wa mchezo huu hapa wa karata. Ni hatari kinoma noma. Sasa ukija kuangalia bana swala zima la mtoto, Nalimi anaona kama vile mama yake anavamia swala zima la mtoto, lakini tukija kuangalia na Maua, mama yake Nalimi amelivalia njuga sana swala zima la mtoto. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo yanazidi kuwa matamu katika tamthilia hii hapa ya Turufu, na mambo yamezidi kuwa magumu sana kwa upande wa Edi baada ya kugundua swala zima la mtoto. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo ni hatari kweli kweli. Sasa tunaona kitu kimoja ambacho ni hatari kwa sasa ni kuhusiana na Tina na Dr. Roy. Wao wameanza kuingia katika mchezo hapa, wamekuwa na ugomvi mwingi sana, huku Dr. Roy kama vile ameshtukiwa na Tina na kuonekana kwamba ana mwanamke mwingine, na tunajua kabisa Dr. Roy yeye kama yeye alikuwa anaishi na Tina, lakini kumbe alikuwa na mtu mwingine. Sasa mambo ndo yamezidi kuwa matamu kwa upande wa Tina. Tina anaonekana akimuuliza Dr. Roy na kumwambia, ina maana ulipokuwa unalala na mimi, ye sasa ulikuwa na mawazo gani kuhusiana na maisha yangu? Basi Dr. Roy anaonekana akizungumza zaidi na kuonesha kama Vile kama vile kushtukia shtukia, unajua tena mtu kama vile akiwa amefumaniwa huwa anakuwa hana maneno mengi sana. Lakini Dr. Roy bana tunamuona sasa tayari amemuingiza Tina katika mtego mwingine. Tina alikimbia kwa Nalimi, sasa saizi mambo tena amembadilikia, mambo yamezidi kuwa magumu zaidi na kukutana na Dr. Roy kwamba yuko na mtu mwingine. Kwa ukija kuangalia mambo anazidi kuwa magumu sana kwa upande wa Tina, amekimbia kule lakini vimemkuta huku, vimeumana na mambo yamezidi kuwa magumu sana. Lakini ukija kuangalia Tina anasafa kweli kweli, mchezo umezidi kuwa mgumu sana kwa upande wa Tina, kana karata zinachangwa, lakini turufu imezidi kuwa ngumu sana. Tunamuona Tina anamwaga machozi, mtoto mzuri, mtoto mrembo huyu hapa, anamwaga machozi. Kwa nini? Basi ni mapenzi. Dr. Roy tena kamwekea kidonda katika moyo wake, basi amekuwa na wasiwasi mkubwa sana na kuhusiana na swala zima la mapenzi. Mapenzi ni hatari sana, mapenzi yanaua, mapenzi ni kitu ambacho ukikiendelea vibaya utaumia. Basi ndivyo ilivyo kwa upande wa Tina. Basi mambo yamezidi kuwa magumu sana na mambo yamezidi kuwa hatari kweli kweli. Kwa hiyo ukija kuangalia swala zima la upande wa Eddie, na tunamuona Eddie anakutana na dada yake ambaye ni Tuli, wakiwa wanapiga stori za hapa na pale na kuzungumzia swala zima la mtoto, kwa sababu wao walikuwa na furaha kubwa sana katika episodi zilizopita, na tunakumbuka kabisa mama yake mzazi ambaye ni Sabrina, yeye alifurahi zaidi kuhusiana na kumpata mjukuu halali na kuonesha hali fulani hivi amazing, kusema kwamba anafurahi kweli kweli kuhusiana na maisha hapa na pale. Kwa ukija kuangalia mambo ni moto kweli kweli, tamthilia inazidi kutembea, mchezo unachezeka, lakini Eddie anaonekana akizungumza na dada yake na kumwambia bana, mimi nimehakiki kwamba mtoto yule si wa kwangu, baada ya kuona kabisa kwamba hana uwezo wa kumchangia damu mtoto wake damu moja. Sasa iwaje damu igome? Basi ndipo alipogundua kwamba swala zima hili linazidi kuwa gumu sana sana sana. Sasa tunaona dada yake Tuli anamwambiaje, una uhakika gani mdogo wangu, kwa nini unaamua kufanya hivyo vitu? Na anamwambia kabisa, niliondoka na Sonia, niliondoka na mama yake na Nalimi, tukaelekea katika hospitali basi, lakini mambo yakazidi kuwa magumu na tukakuta majibu ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo tunaona furaha ambayo alikuwa nayo kina Tuli na mama yake, furaha ambayo alikuwa nayo Eddie, basi imepotea tena baada ya kuona kama vile mambo yamezidi kuwa magumu. Na semaje, mambo yamezidi kuwa magumu kwa upande wa Eddie baada ya kupata pigo lile pale. Kwa hiyo hujangalia swala zima hila hapa limezidi kuwa tamu kinoma noma, na tamthilia inazidi kutembea, mambo yanazidi kuwa matamu sana. Sasa Maua bana, yeye kama yeye Maua huwa ni mtu ambaye ni mkorofi sana, ni mtu ambaye huwa anacheza cheza vitu hatari hatari. Nazungumzia mama yake na Nalimi. Sasa yeye amekutana na nani? Amekutana na mama yake mzazi. Sasa wanazungumza hapa na pale, maneno ya hapa na pale, na tunajua kabisa mama yake mzazi ni mtu wa madili, mama yake mzazi ni mtu wa mishe mishe Mission Town. Sasa tunaona mama yake na Nalimi anazungumza kauli ambayo mama yake akapaniki kinoma. Sasa anachomoa na bastola, ye ni hatari. Anataka kufanyaje? Anataka kumshuti mtoto wake ambaye ni Maua. Sasa wanataka kuua katika ugomvi mkubwa sana. Kwa ukija kuangalia swala zima la mambo ya hapa na pale, ndo anazidi kutembea kweli kweli katika tamthilia hii hapa ya Turufu, na mchezo unazidi kuchezeka, lakini mambo yanazidi kuwa magumu sana kwa upande wa Eddie, na huku Sonia naye akiwa kama vile amepata faraja baada ya kugundua kabisa Eddie si mtoto si mtoto wake. Basi ukija kuangalia Sonia alikuwa na uhitaji zaidi wa kumpelekea mtoto Nalimi na kuhitaji zaidi kuishi na Nalimi. Sasa amepata pointi na mama yake na Nalimi ameanza nafasi, ameanza kucheza katika mchezo huu hapa kwa ajili ya kumfanikishia mtoto huyu hapa Sonia, mtoto mrembo, mtoto mkali, basi aweze kwenda kwa nani? Kwenda kwa Nalimi. Lakini kuja kuangalia Nalimi, yeye mambo ya mapenzi bado yanazidi kumuumiza sana, kwani ana uhitaji zaidi ya kubaki na Tina. Sasa Tina naye kama vile anazingua. Sasa mambo yamezidi kuwa matamu kinoma noma. This is reaction bana, we ni moto kweli kweli, moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa. Sasa tunakwenda kwenye nini? Tunakwenda kwenye ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku, najua unaweza kuwa umesikiliza sana na unatamani kujua ujumbe wa siku. Siku ya leo tumetafuta katika kitu gani? Basi tunasema ujumbe wa siku, kukimbia tatizo sio njia sahihi ya kutatua tatizo. Basi ndio tunachomaanisha kwa sasa kwamba sio njia sahihi kukimbia tatizo. Tunamuona Tina alimuona mume wake akiwa na matatizo makubwa sana, kwamba mapenzi yamezidi kuwa magumu, lakini sasa anaonekana anakimbia ndoa yake huku akienda kumtafuta mtu mwingine ili mapenzi yazidi kunoga, mapenzi yawe matamu kama alivyokuwa anatarajia. Basi ndivyo ilivyokuwa, mapenzi ndivyo yalivyo, kwa sababu kila mtu anakuwa anatamani zaidi apate kitu Ambacho kinachompendeza zaidi. Basi tunamuona Tina anatoka anaenda kwa Dr. Roy, lakini baada ya kupata hilo swala, nazungumzia kwamba matatizo yamemkuta, lakini akakimbia tatizo ili kwenda kutatua matatizo, lakini si njia sahihi ambayo Tina ameitumia. Sasa katika kutatua tatizo lile lile, lakini amekutana na tatizo ambalo linafanana kabisa na lile ambalo lilokimbia kule. Kwa hiyo njia ambayo inaonekana hapa moja kwa moja ni swala zima la kutokimbia tatizo. Basi inatakiwa solve tatizo ili mambo fulani hivi, kaa pamoja na tatizo ili tatizo hilo hilo uweze kulipata njia yake kulifumbua. Basi ndivyo ilivyo moja kwa moja tamthilia hii hapa inazidi kutuonesha. Kwa hiyo wewe kama mwanajamii, wewe kama mwanafamilia, unapopata tatizo usiwe mtu ambaye unakimbia tatizo. Unaweza kama unapata tatizo basi ukajifanya unakimbia tatizo. Maisha hapa na pale, maisha ya mapenzi, maisha ya kutafuta life ambalo tunazungumzia maisha yale ya kuishi katika hali fulani hivi nzuri nzuri. Basi unapoona kwamba kuna tatizo limejitokeza, tatizo la kazi, basi usioneshe hali ile ya kukata tamaa, kwa sababu unapokata tamaa hiyo sio njia sahihi, kwa sababu unakuwa umelikataa tatizo kwa kulikimbia na kujikubali kwamba wewe utabaki kwa maskini daima, lakini sivyo kweli. Basi unatakiwa ubaki katika mstari ule ule wa kufanya kazi ili uweze kupata maisha yako ambayo unasema kwamba unahitaji maisha bora. Ndivyo ilivyo. Basi ukikimbia tatizo na kujikubali kwamba wewe umeshindwa maisha, basi ndivyo umekimbia tatizo. Basi kama una mpenzi naye kama anasekezeke hapa na pale, basi inatakiwa ukubali nalo, basi ulibebe kama lilivyo. Lakini kama unaona kweli ili tatizo unaweza ukalihendo, basi usikimbie bana, basi tumia njia sahihi ili mambo fulani hivi yaweze kukaa mule mule, kwa sababu unaweza ukakimbia tatizo lakini ukakutana na tatizo zaidi ya lile. Kwa hiyo mpaka sasa naweza kusema kwamba wewe uliopo hapo, achana na fikra ya kukimbia tatizo ambalo umekutana nalo, familia la kifamilia, ni tatizo la kifamilia, tatizo la kimapenzi, tatizo la kikazi, basi usilikimbie sasa, basi pambana nalo hilo ili mambo fulani hivi amazing yaweze kutulia, kwa sababu ukipambana ndivyo unaweza kupata option nzuri zaidi ya kuendelea katika mambo fulani hivi amazing. Ndivyo ilivyo. Basi tunakusogezea ujumbe wa siku. Ujumbe ndivyo ulivyokaa hapo. Unazungumzia ujumbe unazungumzwaje? Kukimbia tatizo sio njia sahihi, sio njia sahihi ya kutatua tatizo. Ndivyo ilivyo na ndivyo ukweli ulivyo. Kuanzia sasa jua kabisa kwamba kukimbia tatizo sio njia sahihi ya kutatua tatizo. Basi ni mapenzi hayo, ni hatari kweli kweli. Basi kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi fanya kusubscribe katika channel yetu bana, maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele ili usipitwe na reaction za nguvu. Ertugrul, jua kali, Huba, turufu kama hivi, mambo fulani vya amazing. Basi subscribe nao. Karibu sana M6 Media, karibu sana mpendwa wetu, asante.